Karibu, tupo na kocha Zuberi Mkalaboko, super coach. Coach kwema?
Niko safi.
Afya?
Mungu anasaidia.
2025 unaitazamia?
Iko poa, mitano tena.
Mitano tena.
Mitano tena.
Kizimkazi.
Kwangu mwenyewe na mama Kizimkazi.
Kocha, tumeishuhudia Simba Sports Club akimrarua vibaya Sfaxien akiwa kwao. Simba unaitazamia?
Simba jahazi. Maji yanaingia lakini inafika ufukweni.
Kocha?
Simba ni jahazi, maji yanaingia linafika ufukweni. Kama umesafiri kwa jahazi, ukikaa kwenye jahazi mle watu wanatembea na ndoo za maji kuyachota kuyatoa nje. Lakini safari ndio inaendelea. Nini maana yake? Simba ukiangalia wanacheza functional mindset game. Wanasema winning ugly. Unaitazama timu yao ikiwa inacheza, mnaweza msifurahishwe na namna wanavyocheza, lakini wanapata ushindi, wanajirekebisha makosa yao, wanacheza kwa mahitaji yao ya mechi. Maana kile game plan yenu inakwenda, mnazuia wapinzani kucheza na mnashinda mechi. Isipokuwa mtu anaweza kuangalia mechi zao anaweza kusema, mbona timu imeshinda magoli machache, hatuoni nguvu kubwa. Ni kwa sababu timu imetengenezwa kama jahazi. Maji yanaingia lakini inafika ufukweni. Hii ni mfumo ambao unatengeneza timu, unajenga timu kucheza katika ushindani mzuri, kwa maana kwamba una nidhamu sana kujilinda, kuzuia nguvu za wapinzani, na wewe unashambulia kwa muda mzuri. Kitu ambacho kinaweza kutofautisha watu wanashindwa kuona leo, wanasema control and restraint, kuona labda mmetawala mchezo, mmefunga nyinyi, mmetengeneza nafasi nyingi, watu wamefurahi, wameshangilia, lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu hesabu pasi kama hujashinda. Mchezo wa mpira wa miguu huwezi kushangilia kama hujashinda. Mchezo wa mpira wa miguu unafurahisha goli likiingia kimiani na wewe ukazuia usifungwe. Kwa hiyo Simba Sports Club ni kama jahazi kwa namna ambavyo nawaona chini ya Fadlu Davids, na haswa vile ambavyo wanajipanga vizuri namna ya kucheza na wanavyojipanga vizuri namna ya kuzuia. Ndio maana ukitazama hii timu ndio timu ambayo imehusika kwenye magoli 36 walioyafunga wao kwa msimu. Lakini angalia kwenye kudefend haijafungwa magoli mengi. Ukitoa hiyo, lakini rudi kwenye namna ambavyo timu yao imejengwa kwa kutumia nguvu ya wachezaji kama timu. Kinachokosekana Simba ni kuwa na wachezaji wabunifu zaidi kwenye timu. Simba inakosa wachezaji wabunifu zaidi kwenye timu, lakini nguvu ya wachezaji kwenye timu iko vizuri. Ndio maana ukiliangalia timu hii imekuwa ikiwa na wachezaji ambao tukiwazungumza tunasema kama wana viwango vya kawaida, lakini uwezo wao wa kucheza kwa faida ya timu uko daraja nyingine. Sasa hiki ndio wanaita functional mindset watu wa mpira, ambako ndani tunasema ugly winning. Timu inashinda, inaweza isikufurahishe, lakini imetengenezwa kama timu. Makoch wakina Jose Mourinho, makoch wakina Claudio Ranieri, makoch wakina Ugo Sacchi huko zamani ndio wanacheza functional mindset game. Unachoangalia wewe timu yako inashinda vipi mchezo kuliko kuangalia namna ya kuutawala mchezo. Hiki ndio kitu ambacho nakiona kwa Fadlu Davids. Unaona mechi zake anavyocheza away. Anaweza kacheza na timu kadhani Simba anacheza na timu dhaifu, lakini ndivyo anavyosafiri kila leo. Anacheza na timu kwa nidhamu hiyo ndio anaondoka. Na staili yao ya kucheza inaimarika sana kila siku. Ndicho ambacho nakiona kwa Simba.
Kocha, jahazi hili siku moja haliwezi kuja kuzama kweli, kwa sababu tunaona maji yanaingia mengi, kwa maana Simba Sports Club kipindi cha pili anapoteza mvuto.
Simba sio wanapoteza mvuto, wanatengeneza nidhamu ya mapigo ya mchezo, wanasema game tempo phase. Huwezi kucheza mchezo wa mpira kwa nidhamu ile ile. Kwa mfano mechi ya jana, kocha Fadlu Davids alibadilisha mpango wa mechi. Anakuja kucheza na walinzi watatu, viungo watano, anacheza na washambuliaji wake wawili juu. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anataka kutega beseni. Anacheza kwa kutega beseni. Kwa nini beseni? Yaani beseni, anatega beseni au bakuli ili mchuzi udondokee kwenye bakuli. Yaani mchuzi usivuje. Mchuzi ukivuja unadondokea kwenye bakuli. Hii ni staili ya kutega kama beseni. Maana yake mnazuia na nyinyi mkitaka kushambulia mnajikuta mmepata nafasi za wazi ambazo mnaweza kuzishambulia kwa shabaha. Kwa nini? Kwa sababu anao washambuliaji wenye uwezo. Mtu ambaye ni target man wao ni Leonel Ateba, ambao kiuhakika anaweza kuscreen mipira, kuficha mipira mtakavyompigia iwe mirefu ama mweke na walinzi. Lakini nyuma yuko Jean Charles Ahoua watu wake ambao wana sprint all over the pitch defensively, sprint all over the pitch offensively, wanaweza kukimbia wakiwa na mpira, wanaweza kukimbia wana mpira. Sasa hivi kaongeza nguvu, ana mtu kama Leonel, ana mtu kama Elie Mpanzu, lakini kulia anaye Kibu Dennis, kitu ambacho kinaipa Simba usalama wa kucheza. Lakini angalia namna goli lao walilofunga. Ndio nasema yale ndio magoli ambayo yanafungwa na timu ambayo inakinga bakuli, inapokea mchuzi usidondoke chini. Kwa nini? Imepigwa cross field goal. Cross field goal, pasi imepigwa kutoka kipande kimoja cha kiwanja, halfway line, kapiga Che Malone mlinzi, imevuka, imemfuata mshambuliaji ambaye na yeye kaigusa kwa mtu mwingine, anafunga. Pasi imehusisha watu watatu tu, lakini cross field goal kwa sababu ni pasi iliyopigwa nyuma ya uwanja. Nini maana yake? Hii ndio staili ya kucheza kama ambavyo nasema ni jahazi.
ambalo linaenda na maji lakini linafika ufukweni, kwa maana kwamba inaweza isiwafurahishe. Hamjaona imepigwa mistari mingi, wamepita kwenye basic lines wakiwa wanapasiana, lakini wao wananufaika na kufanya zile cross field goal. Hii ni mipira ambayo inachezwa na timu zinazoshambulia kwa shabaha. Unajua mchezo wa mpira wa miguu kuna aina sita ya ushambuliaji: shabaha, kufuatana, mnasema mobility, shabaha mnasema accuracy. Kuna wakati mwingine mnasema mnaenda kwa penetration, kwa kupenya, lakini sasa crossfield goals ni magoli ambayo yanafungwa kwa accuracy. Mwekee mtu kwenye eneo sahihi tupate nafasi ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu wao wanacheza kwa kutundika bakuli chini ili mchuzi usivuje, ukae waupate. Ndicho ambacho nakiona kwa Fadlu Davids. Ni coach ambaye anaitengeneza timu inacheza kikachero zaidi.
Miongoni mwa maandiko niliyashuhudia huko mjini Instagram, eti Elia Mpanzu bado ni mchezaji ambaye pengine ni machachari kuliko uhatari wake. Ni kweli kocha?
Kuna utofauti wa mchezaji ambaye bado na kuna utofauti wa mchezaji ambao tayari. Kwenye mpira kuna mambo mawili. Kuna statistical performance na current participation. Sasa leo tuwaambie watu hawa wasio wanabisha. Mchezo wa mpira si kama kuchoma mishkaki. Mishkaki unaona inanukia nyuma huko kuna watu waliweka viungo. Ila aliyeweka kiungo umuone. Mpanzu ni mbeba zege. Sifa anapata fundi. Sio yeye aliyebeba zege. Mpanzu ni sprinter. Anakimbia sana kuilinda timu, anakimbia sana kuitengeneza timu. Watu wanachokisubiri kwa Mpanzu ni namba ya magoli na assist. Sasa kwa mtindo anaocheza Mpanzu, huwezi kumkuta namba ya magoli na assist. Anawekwa kwenye jukumu kubwa kwenye current participations. Mpanzu unamuona ana break through basic lines kwenye kudefend, ana break through basic lines kwenye kuattack. Sasa anavyokuwa ana attack, kwa sababu mbele tayari kuna target man, mbele kuna advanced playmaker ambaye ni Jean Charles Ahoua, na ndio maana unaweza kuona tangu anaanza kucheza Jean Charles Ahoua na Mpanzu, Jean Charles Ahoua sasa hivi angalia ni mechi ngapi anafunga mfululizo. Kwa nini? Kwa sababu Mpanzu anaita nguvu. Kinachomnyima Mpanzu ni kitu kimoja tu, Mpanzu hana game time. Na mimi nilisema mwanzo, Mpanzu kasajiliwa kaja Simba kama kiporo. Sasa kiporo hiki lazima kipashwe kipate moto. Sasa hivi ndo anaendelea kupata moto na kupata game time. Lakini mkitaka kuanza kumuona na kufunga, Mpanzu ana uwezo kwa sababu Mpanzu ni sprinter kama Pacome, kuhangaika kushoto kulia. Lakini sasa hivi anatafuta game time, na ndio maana coach haachi kumpa nafasi na akiwepo kwenye timu. Kwa yule anayeangalia statistical performance, anataka magoli na assist, Mpanzu hakufai, ondoka. Hiki ndio alichokuwa Kibu Denis. Kipindi kile mnasema kafunga goli moja, ilikuwa ni current participation. Anashiriki vipi kwenye timu? Unajua kwenye mpira wa miguu ukiondoa goli la kufungwa, ukiondoa assist, kuna key pass, kuna ball carries. Nani anafanya dribbling na wafanya watu wengine wapate hizo assist? Mpanzu anakuwa na faida hiyo kwenye timu. Na ukiangalia Mpanzu ana sprint, anacheza maeneo makubwa. Utamwona akachukua mpira kule, kaja na huku, sio kitu ambacho anakifanya kila mchezaji kiwanjani. Lakini bado sasa hivi ninachoona anachokitafuta yeye ni kuendelea kucheza na wenzake kama timu. Kama akiimarika hivyo, basi tutegemee kumuona Mpanzu ambaye atakuwa bora zaidi, kwa maana kwamba kuifaidisha Simba naye kuanza kuonekana na hizo takwimu ambazo watu wengi wanazitamani.
Kocha, awali uliwahi kusema Pacome anafurukuta, Jean Charles Ahoua anacheza kwa maelekezo, lakini hivi sasa watu wamefika mbali na kusema ufurukutaji wa Pacome Zouzoua ni kama una hatari kuliko uchezaji wa Jean Charles Ahoua ambaye anacheza kwa maelekezo.
Pacome ana hatari kwenye mapambano. Jean Charles Ahoua ana usahihi kwenye matukio.
Kocha, tuweke sawa.
Pacome ana hatari kwenye mapambano. Jean Charles Ahoua ana usahihi kwenye matukio. Na football ni matukio. Wewe leta mapambano yako furukutaka unakata roho, mwenzako anahusika kwenye matukio, ndio nyewe mnaopenda takwimu mtampenda sana Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ananusa harufu za vita. Yeye ni muindaji. Na ndio maana unaweza ukaona mechi ambazo ziko very compact, solid basic formations, mfumo ambao unawaziba Simba kushambulia, mfumo ambao Simba wapi nafasi. Jean Charles Ahoua unaweza usimuone. Lakini mechi hiyo hiyo ukimfikisha mipira kwenye maeneo sahihi amekaa, amekushona. Ndio maana kwa Simba inavyocheza, ukimwangalia Jean Charles Ahoua si mchezaji ambaye haraka haraka unaweza kumwekea ulinzi. Kwa sababu sio mchezaji ambaye unamuona anaingia kwenye mistari kupambana na watu. Sio mchezaji ambaye unamuona anataka kuamua matukio. Yeye ni mchezaji wa kukaa kwenye matukio. Yeye haamui matukio. Sasa Pacome anapenda kuyachukua matukio. Kwa hiyo anatumia muda mwingi sana kujipambania aonekane akicheza. Jean Charles Ahoua anakaa kwenye maeneo sahihi ambayo anafunga. Sasa kwa mpira wa kisasa ulivyo, unaohitaji matukio zaidi, mtu yoyote akija hapa ni rahisi kumchukua Jean Charles Ahoua kuliko Pacome. Kwa sababu ule muda wa kuleta mapambano kwenye football hakuna. Ndio maana Pacome watu wanampenda staili yake ya kucheza mpira. Jean Charles Ahoua akuchezea mpira. Jean Charles Ahoua anapendwa kwa kucheza mpira. Yeye mweke mpira kwenye njia anakwenda anafasiri. Ndio anacheza kisasa. Na yule ni robot playing player. Maelekezo tu. Ni mchezaji wa maelekezo. Smart robot play style. Anacheza kama robot kwa maelekezo. Na mechi ambayo alipotea na Simba waliongea ni mechi ambayo Simba wote walipotea dhidi ya Constantine. Mechi ambayo Simba ikiwa na nafasi, yani huyu fanya ufanyavyo, yeye kwenye matukio anatoa heshima yake. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye wa mapambano pambano, ni mchezaji wa statistical performance, kwa sababu staili yake ya kucheza ni kama roboti kwa maelekezo maalum.
Wapo wachezaji wengine wanajivuruga kama kiwanda, unamsikia tu huko, unamsikia. Yani sasa na wewe uende kwenye production house ushinde kusikia kelele za muziki, lazima producer apige muziki. Sasa Pacome ni kama producer, lazima apige muziki. Lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa matukio kwa usahihi, ndio anaifanya timu iende. Na yeye ukitaka kujua kazi yake, mpe matukio maalum. Lakini wakati mwingine Pacome sasa na mwanaume ukienda sokoni unaweza kununua vitu kwa bei mbaya kuliko akienda mkeo. Si hujui mpangilio wa sokoni vitu vinavyouzwa. Sasa yule ndio Pacome. Wakati mwingine timu imefungwa ye kule ye kule. Lakini Jean Charles Ahoua ni kama mama ukimtuma sokoni, mpe 5,000 atarudi na mboga, mchele, kila kitu. Lakini Pacome ni kama mwanaume akienda sokoni anatumia gharama kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ataenda atambia nyanya nipe, embe naomba, wala kupanga kununua. Lakini Pacome yule Jean Charles Ahoua ni mama, ukimtuma sokoni anajua hapa sinunui embe, kitunguu, nyanya, naondoka nacho, situmii gharama kubwa. Pacome mwanaume umeenda sokoni, kila kitu anakitaka yeye, wachukue watu, afanye hivi. Kwa wakati mwingine anaichelewesha timu kusogea. Ila mtu ambaye anaiangalia football kwa mtindo wa sanaa anampenda mtu anayefurukuta furukuta kama anakata roho kiwanjani. Ndicho ambacho kinachomtofautisha Jean Charles Ahoua na Pacome Zouzoua.
Pasina shaka kocha ulisema Simba Sports Club wala si Young Africans, wote wanatuamia katika hatua ya makundi, robo finali hawaigusi kabisa. Mtizama Simba amebakisha mechi mbili dhidi ya Bravo Maquis ugenini, lakini pia amebakisha na Constantine nyumbani. Young Africans pia dhidi ya Al Hilal Omdurman ugenini, lakini MC Alger nyumbani. Unawaona wakifuzu, wengine wamesema njia ni rahisi kwa wababe wao wawili wa Kariakoo.
Kwanza niweke sawa, sikuwahi kusema hawawezi kufuzu. Niliwahi kutoa tahadhari kwamba kwa mtindo huu wa kucheza kipindi kile wanaweza wasifuzu, lakini wakiimarika wanafuzu. Na hapa katikati nishai kusema siwaoni wako vibaya, naona timu zao zinaimarika. Hilo tunaliweka sawa. Nadhani timu zote zina nafasi kwa mapambano. Simba angalau hesabu zao za kuingia ndani wametanguliza mguu mmoja. Changamoto tumekuwa baki, umeingiza mguu mmoja bado kuna nje tunaye anafukuza mwizi, mwizi hujui utoke nje ama uende ndani. Kwa maana kwamba wanahitajika kuhesabu mechi ya mwisho wanaimalizaje. Young Africans wanahitaji kushinda kwanza mechi zao kabla ya chochote, alafu waone wenzao wanakwendaje, kwa sababu wakishinda mechi zao maana yake watamshinda hata yule wanayeshindana naye ambaye ni MC Alger, watawafunga Al Hilal Omdurman. Na sina shaka ubora wa Yanga ulivyo, kama wanakuwa na nidhamu bado tutapata mechi nzuri dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambaye na yeye sasa hivi anachokitaka ni kitu kimoja. Al Hilal Omdurman anataka ushindi hapa, awe nafasi ya kwanza, apangwe na timu dhaifu. Yeye mwenyewe anaogopa kina Al Hilal huko upande wa pili, kwa sababu ukikutana kina Al Hilal no, yani nusu peponi nusu kuzimu, wote wanajua hapa. Timu zetu zikipangwa na Al Hilal nusu peponi nusu kuzimu, utafurukuta da huko ulikako kwenda, uingie ndani utoke nje utoki. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba kundi linakuwa gumu kwa sababu ya aina ya nafasi ya yule anayetakuwa namba moja dhidi ya hawa ambao wanadhani wao wana nafasi ya kupambana. Ndicho kitu ambacho kinaletea chachu ili kundi lionekane gumu. Hicho ninachokiona.
Tuje tutizame namna ambavyo Simba Sports Club pia ambavyo inacheza. Mabadiliko dirisha hili dogo la usajili kocha. Pengine Simba marekebisho ambayo unayaona anatakiwa ayafanye ni wapi, na kama ambavyo Fadlu Davids anavyoendelea kusema kwamba Simba Sports Club kuna namna inatakikana kuwepo kwa mabadiliko.
Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo wanatakiwa walifanyie mabadiliko na kuipa tija timu yao ni kupata advanced playmaker mwingine ambaye ataisaidia timu kuongeza kasi ya mashambulizi, kwa sababu moja ya eneo ambalo tunalalamikia Simba ni kukosa ubunifu sana kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Hilo la kwanza. Lakini Simba Sports Club pia wanahitajika wapate kiungo mchezeshaji mwingine mwenye level nzuri ambaye anaweza kuwa msaada wa Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice mchezaji mzuri sana, positive good passer. Anaweza kupiga pasi za pressure. Unajua kwenye football kuna pasi za pressure, pasi ambazo zinaipa nafasi timu kuweza kudictate midfield, tofauti na Debora Fernandez ambaye hapigi pasi za pressure. Pasi zake nyingi anazopiga yeye ni zile pasi ambazo zinaifanya timu isitawale mchezo, piga pasi pembeni. Lakini mtu kama Fabrice anaweza kupiga pasi za pressure. Sasa shida yake ni kwamba energy yake sio kubwa sana kwenye game. Kwa hiyo unaweza usipate ubora wake kwa muda mrefu. Simba anahitajika kuangalia holding midfield, kiungo mtembeza timu mwenye quality nyingine ya juu ambaye anaweza akasaidiana vizuri na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kitu kingine ambacho nakiona kutoka kwao, wana haja ya kutafuta pia kiungo mkabaji mwingine ambaye asaidiane vizuri na ubora aliokuwa nao Yusuf Kagoma. Shida ya Yusuf Kagoma, staili yake ya kucheza inakaribisha majeraha. Yusuf ni kiungo anayepambana sana na watu kuliko kupambana na nafasi. Viungo wa kisasa wakabaji sio wanaopambana na watu, wanapambana kwenye nafasi kwa sababu mipira inapigwa kwenye nafasi. Yusuf anapambana na watu, lakini anayo makosa yake madogo madogo. Sio mzuri sana wa kupasia. Ni mchezaji ambaye anaweza sana kunyang'anya sana. Kama jana unaona katika minyang'anyo 9, duels 9 akashinda 6. Ni mkabaji mzuri sana, lakini faida yake nyingine ambayo tunaikosa kutoka kwake, yeye si kiungo ambaye anaweza akacheza bila ya rapture.
Yeye anaweza mapambano, sehemu ya kudribble anataka kupiga pasi, sehemu ya kupiga pasi anataka kudribble. Kwa muda mwingi anajiingiza kwenye mapambano, ndio maana rahisi kumuona anakuwa na majeraha. Sasa wanahitajika kuwa na kiungo mwingine ambaye anakuwa remote control. Baada ya Yusuf anapata quality. Kwa Simba maeneo ya ushambuliaji waongeza advanced playmaker, holding midfield, lakini namuona kiungo mkabaji mwingine ambaye anaweza kaituliza timu yao pale kwenye kudetect midfield ili timu iwe na utulivu. Lakini kwenye hizi nafasi zingine sina shaka sana, kwa sababu hata Ateba anacheza mbali na sanduku, kwa sababu staili ya kucheza ya Simba inamfanya mshambuliaji ahame, kwa sababu washambuliaji wao wengi waliokuwa nao wanalazimika kuhama kwa sababu staili ya kucheza ya Simba. Lakini sasa hivi unaona faida tangu kaingia Mpanzu, unaona kinachotokea. Washambuliaji wa Simba ni wewe tu unajipangaje kwenye sanduku. Wanaweza sana kulifuata sanduku kutengeneza nafasi kuliko ambavyo washambuliaji walikuwa wanahama, huyu kaenda kushoto, huyu kaenda kulia. Yaani washambuliaji wanakuwa na pilika pilika kwa sababu ya timu ilivyokuwa ikicheza na kwenda kwenye width attack, wanashambulia pembeni peke yake. Hilo ndio tatizo lingine ambalo nimeliona kwa Simba Sports Club. Kama wakiliona hilo, maana yake wanakwenda kwenye ushindani wa ubora kabisa kwenye msimu.
Young Africans.